Order, honorable members. Order. Order, honorable members. Yes. Yes.
Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kuna hizi habari ambazo ziko trending sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na matukio ambayo yalitendeka kwenye bunge letu la kitaifa mwezi wa 6 tarehe 25 mwaka uliopita, ambapo tulishuhudia maelfu ya vijana wa Gen Z wakiandamana pale jijini Nairobi na kuelekea hadi kwenye jengo la bunge la kitaifa kupinga mswada wa fedha wa mwaka ule wa 2024. Na ni kipindi kile, watazamaji wangu, ambapo vijana wengi wa Gen Z walipoteza maisha yao, wengine wakaumizwa. Na sasa kuna hizi ripoti ambazo zimechapishwa ama documentary ambayo imetengenezwa na BBC ikielezea yale mambo ambayo yalitendeka, ni kina nani ambao walihusika, maofisa wa polisi, hata KDF imehusishwa na haya mauaji ya vijana wa Gen Z ambayo yalitokea tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka uliopita. Na siku ya leo, watazamaji wangu, kwenye bunge la kitaifa wabunge wamekuwa wakijadili kuhusiana na hii documentary kutoka BBC ikielezea kuhusiana na hayo maandamano ya mwezi wa 6 uliopita. Na wabunge wanaonekana kutofautiana siku ya leo kuhusiana na hiyo documentary. Kuna wabunge ambao wanasema ya kwamba nchi ya Kenya imeshindwa kutengeneza documentary yao wenyewe, na ndio manake unaona BBC ndio imeingilia hilo swala la kuleta hiyo documentary na kuweka wazi mambo vile ambavyo yalitendeka na kufichua ni viongozi wa gani ama ni kina nani ambao walihusika kwenye mauaji ya vijana wa Gen Z pale mwezi wa 6 mwaka wa 2024. Watazamaji, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza huu ujumbe ama muweze kujionea vile ambavyo hali ilivyo sasa hivi kwenye bunge la kitaifa, ambapo wabunge wanaendelea kujadili sasa hivi kuhusiana na hiyo documentary. Ni kwanza watazamaji wangu, na waomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Have to take the road less traveled. And on this issue, I want to take the path less traveled. Mr. Speaker, we lost many young people. And we have very many young people who are traumatized as a consequence of what happened. Mr. Speaker, it is a point in our country that all of us wish never happened, but it happened. Mr. Speaker, I think we have not handled this issue well. And that is why sometimes you find people from outside are coming to document this. If as Kenya, we were able to acknowledge that things went wrong and we need to fix it, then Mr. Speaker, even if BBC aired it, it doesn't matter. We have to fix our own problems on our own. We don't have to wait for BBC to tell us there was something wrong. I have a problem with the title that they've given, but which is typical of any media house because they want it to trend and then want it to, yeah. And because of that, Mr. Speaker, they may have given it that title. But Mr. Speaker, we have not yet dealt with some of the issues. We have dealt with some, but one of the issues we have not dealt with is the trauma. Mr. Speaker, I said it when Honorable Elachi lost the son. Mr. Speaker, we have a very angry young generation in this country. And part of the anger is on the issues that we are seeing, Mr. Speaker. And we cannot bury our heads in the sand, Mr. Speaker. Mr. Speaker, let Parliament take the lead. And let us find a way of helping these young people to heal. Because, Mr. Speaker, we don't know what may come in the next few months, next year, or whatever. And furthered by the fact that we have very many young people who are jobless, who are frustrated. And if these people, I don't know what their intention is. Their intention could be fuel more harm and whatever. I don't know what their intention is. But from the young people that have spoken, it has actually created more anger. We are taking them back to the path that they would rather not walk again. But they are walking it. And we don't know at what point somebody else will fuel it again. You can't stop the media.
Somebody else will fuel that anger again. And so for us to deal with it, let this parliament take that mandate to deal. When we had post-election violence, Mr. Speaker, I was lucky to be in this parliament. I think we were doing that parliament. Mr. Speaker, we set up a select committee. We walked all over this country. And because as human beings, we have a nature to forget. When we thought we had moved on, I remember in one case, we met a woman whose husband's head had been decapitated. She went to her home with the husband's head. And we were dealing with people who are angry, people who are depressed. And going there, Mr. Speaker, remember to date when I was speaking in parliament, I broke down and cried. Not because of me, but because of what we had. And we think we are moving on, but there are many young people who have not necessarily moved on. Mr. Speaker, personally, I would appeal, and I don't want to sit in that committee, but I would appeal that we set up a select committee to deal with this issue that stemmed not necessarily the finance bill, but the after effect of that finance bill. Mr. Speaker, I humbly agree that we deal with this soberly, and I'd want to discourage us from going through a process which we think may be politically correct.
National importance that has been happening in the last 2 days. And this is a matter that has been aired on our media stations and televisions called Bloodbath Parliament. Honorable Speaker, that documentary was run by BBC World Service, and it's been run through our national media stations. And it captures or talks about the event that happened in June the 25th. A very sad day indeed, tragic and shameful. Tragic in the sense that we lost lives of our fellow Kenyans. Shameful in the sense that democracy of the parliament was about to be infringed. And nevertheless, it has come at this time, a time that we have really moved on. We spoke about that issue in this house, discussed it, sympathized, mourned our fellow Kenyans who passed on during that day. However, it has come at this time again. As much as we agree that our fellow Kenyans lost their lives, unfortunately, but we also moved on to ensure that we reconcile the country as we move on. BBC World Service has attended to this matter in a way that also looked at
Na wattazamaji, ni documentary ambayo inahuzunisha sana kuona vile ambavyo tulipoteza vijana wetu wa Gen Z, maofisa wa polisi ambao wanastahili kutulinda, wanastahili kutuwekea usalama, ndio walikuwa mstari wa mbele piga risasi vijana wakati walikuwa wanaingia pale kwenye bunge la kitaifa. Katika historia ya Kenya, watazamaji wangu, tunaweza kusema ya kwamba hiki ndio kisa cha kwanza kutokea hapa nchini Kenya. Mwaka uliopita ndo tulishuhudia mauaji mengi ya Wakenya wakati walikuwa wanaandamana kupinga mswada wa fedha. Sio pale kwenye bunge la kitaifa peke yake, watazamaji wangu, bali pia kwenye maeneo tofauti pale jijini Nairobi ambako vijana wa Gen Z walikuwa wanaandamana. Tulipata ripoti ya kwamba maofisa wa polisi walikuwa wanatumia nguvu zaidi, wanawapiga risasi, wanawaumiza na kusababisha maumivu. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na hii documentary ambayo imetoka BBC. Je, umeweza kuitazama ama bado? Na kama umeitazama, yale mambo yote ambayo umeyaona pale ndani, matukio vile ambavyo vijana waliingia kwenye bunge la kitaifa, yamekuridhisha kweli? Unaona kweli serikali yetu ingestahili kufanya jambo kama hilo? Serikali ingetulinda, serikali ingetumia mbinu tofauti ya kukabiliana na wale vijana wa Gen Z ambao hawakuwa wamejihami, vijana wa Gen Z ambao tu walikuwa wamebeba maji na kitambaa na hawakuwa na silaha yote. Lakini kama vile ambavyo umeweza kuona kwenye hiyo documentary, watazamaji wangu, hata KDF walihusika kuzuia vijana wa Gen Z wasiingie pale kwenye bunge la kitaifa na walisababisha maafa kwa vijana wa Gen Z. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.